Alright, welcome again to another tutorial of the topic probabilities. So tulikuwa tulisoma binomial distribution, kisha tukasoma Poisson distribution, kisha tukasoma normal distribution. Sasa kumbe binomial distribution can be approximated to the normal distribution. This is when n, if n is very large, if n is very large, you can approximate, unaweza ukasolve swala la binomial distribution kwa kutumia normal distribution. So kwenye binomial distribution tulisema mean ni sawa na NP, Alafu tulisema standard deviation ni sawa na nini? The square root of NPQ. So remember, P ni probability of success, Q ni probability of failures, N ni number of trials. So hawa NP na NPQ zikiwa kubwa ndo tunaweza tuka approximate binomial distribution by using the normal distribution. Sasa kwenye normal distribution tulisoma z score, tusema sasa na x minus mean over standard deviation. Maana itakuwa ni x minus mean yetu sasa ni NP over hii hapa square root NPQ. So we are going to solve solar binomial distribution kwa kutumia normal distribution if n is what? Is large. That's the point there. Sasa remember, binomial distribution ni discrete, Ni discrete distribution. Wakati normal distribution ni continuous distribution. Kwa hiyo lazima tufanye kitu kinaitwa continuity correction factor kama tunataka kusolve swali la binomial distribution kwa kutumia normal distribution. So continuity correction factor, remember kwenye continuous distribution tusema probability kama hii, probability kama x sana 4 ni 0, hakunaga probability ya exact value. Kwa hiyo sasa situation kama hizi kuna namna hii una convert ili kutafuta probability for a continuous distribution. Kwa sababu ukifanya discrete distribution probability x sana 4 jibu lipo, Kwa continuous probability x sana 4 jibu hamna. Kwa hiyo lazima tufanye continuity correction factor. So zikoje? Kwa mfano nikitumia hii table ndo utaelewa. You see, mfano kwenye discrete umeambiwa tafuta probability of 4 of x is greater or equal to 4 and less or equal to 7. Sasa lazima tuondoe hii equal tunavyo deal na continuous, kwa sababu as we said hakuna probability ya x sawa na kwenye continuous. So tunaondoaje? Unachofanya hapa, kwa sababu hapa kuna hii greater or equal, x is greater or equal to 4, unatoka nje. Chukulia kama 4 ni ukuta na 7 ni ukuta. Kwa hiyo ukiona hapa kuna equal, toka nje, toka nje 0.5. Kwa hiyo ukitoka nje 0.5, maana itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 3.5, si ndio? Is less. Sasa you see ile equal nimeiondoa x, alafu sasa hapa ni less, na kwenye huku toka nje. Toka nje maana 7 kama ukuta, toka nje 0.5 maana ni 7.5, you see? So huku nimefanya 4 minus 0.5, huku nimefanya 7 plus 0.5. So hauwezi ukatafuta for equal sign kwenye continuous distribution. Kwa hiyo ukisolve swali la binomial distribution kwa kutumia normal distribution, hakikisha kitu kama hichi unakiconvert kiwe kitu kama hichi. Ona hii sasa. Hii manake kama kawaida, kwa sababu hapa ni hii greater or equal, tunatoka nje 0.5, maana itakuwa 3.5 less than x. This time hapa hakuna less or equal, kuna less. Kwa hiyo baada ya kutoka nje sasa hivi tutafanyaje unajua? Ingia ndani, Ingia ndani manake itakuwa ni 6.5. Ingia ndani 0.5, maana itakuwa ni 6.5. Yeah, kwa hiyo kukiwa na less or equal toka nje. Kukiwa na less ingia ndani. So you can see hapa baada ya 7 ni 7.5, Ndio maana hapa juu niliweka 7.5.
Maana nimetoka nje. Kabla ya 7 ni 6.5, ndio maana hapa nimeweka 6.5. So ona hii. You see hii ingia ndani kwa sababu this time iko hivi, ingia ndani maana itakuwa ni 4.5. You see ingia ndani. Alafu x hii ni less or equal toka nje 7.5. So hii iko unaiondoa kabisa. Kwa hiyo kama kulikuwa na less 2 ingia ndani, kama kulikuwa na less or equal toka nje. Kuingia ndani maana kwa mfano kwa upande huu namba kabla 0.5 kabla, alafu kutoka nje maana 0.5 after. Hapa kwa upande huu sasa kuingia ndani maana ni 0.5 after, alafu kutoka nje ndo 0.5 kabla. Yeah, ona kama hii maana yake tunaingia ndani kote kote. Kwa hiyo 4 after 4 ni 4.5 na kabla ya 7 ni 6.5. Yeah, ona hii sasa less or equal maana tunatoka nje. So itakuwa nini? 4.5. Kama hivyo, yeah. Hii hapa greater sasa. So toka nje, si ndio? Toka nje itakuwaje? Itakuwa ni 3.5. You see what I'm talking about here? Sasa 4 ni mdogo kuliko x. Toka nje manake mdogo kuliko 4 ni 3.5. 4 ni mkubwa kuliko x. Toka nje manake mkubwa kuliko 4 ni 4.5. Hii sasa ingia ndani, hii itakuwa ni x is less than 4, si ndio? Ingia ndani manake itakuwa less than 3.5. You see? Hii hapa x is greater than 4 manake ingia ndani sasa. Kwa itakuwa ni x is greater than 4.5. Yeah. It's like that. Sasa huyu wa mwisho sasa, you can see hapa nimeingia ndani kama hapa eh. You see x is greater than 4, ka x greater than 4.5. Wakati x is greater, I mean x is greater or equal to 4, yeah, hiyo ni kama huku. Kama huku. Okay, now hii hapa sasa x is equal to 4, hii sasa itakuwaje? Remember kwa continuous random variables hatuna equal eh? Kwa hiyo tutatoka nje pande zote mbili, kushoto na kulia. Alafu x atakuwa wapi? Katikati. So hii sasa utaiandika kama hivi. So hizi ndo tunaziita nini? Continuity correction factor. So swali la discrete distribution atakuuliza maswali kama haya. Wewe hakikisha una convert kwenda kama hivi. Yeah, so hiyo tu, let's see another one. So hii hapa x is greater or equal to 0.0, x is greater or equal to 0 eh. Kwa hiyo greater or equal tusema toka nje, kwa hiyo itakuwa ni ukitoka nje hapa itakuwa ni negative 0.5. Ona hii x is greater than 0, ingia ndani. Maana itakuwa ni 0.5, you see? Hii sasa manake hapa negative 0.5, 0.5. So this is how you convert hizi kwenda hivi. This is essential kwa sababu kama nilivyokuambia, for continuous random variables hauwezi kutafuta probability of exact value. So you must eliminate the equal sign kama tulivyofanya. Now I think you'll have to kuipitia hii table tena. Itabidi uipitie hii table tena. Okay, formula yake unaweza sijui tuitaje, tuseme kama hivi, ikiwa ni A, umeona hii toka nje, toka nje manake nini? Kwa huyu hapa nita minus 0.5, alafu kwa huyu nitajumlisha. Alafu ikiwa hivi, ingia ndani eh. Ingia ndani manake nini? Kwa huyu nitajumlisha 0.5, alafu kwa huyu nita minus. Yeah, so I think just revise this tena and then zielewe vizuri, and then we shall solve questions. Now let's do a question. Example 1. Anasema a fair die is rolled 120 times. You can see hiyo ni discrete eh? Mambo ya die hayo ni discrete kwa sababu unaweza ukahesabu.
Find the probability that any face will turn up 14 times. So probability ya kupata any face kwa die ni 1 over 6, kwa sababu a die has 6 side and sisi tunataka face moja tu. In probability of success, probability of failure maana ni 1 minus p ambayo itakuwa nini? 5 over 6. Sasa you can see our n is large, si ndio? So we're going to solve this by using normal distribution. We can approximate it by normal distribution to normal distribution. The question anasema find that the probability that any face will turn up 14 times or less. Make our x should be less or equal to nini? To 14. So it's our question. So part A hiyo hapo, x is less or equal to nini? 14. Sasa sisi tunajua kwamba our z score ni x minus mu over standard deviation. So mu ni sawa na nini? NP ambayo ni sawa na n tusione ni 120 alafu p ni 1 over 6. Kwa our mean ni 20. Standard deviation sasa ni NPQ. Kwa hiyo itakuwa ni sawa na n, standard deviation ni square root, samani, square root ya NPQ. Kwa hiyo ni square root ya 120 times 1 over 6 times 5 over 6, ambayo ukitumia calculator yako hapo it's gonna be equal to 4.08. Hii ni standard deviation, hii hapa ni mean. So hii tugeuze sasa iwe kwenye standard score. Kwa hiyo kwanza tumfanyie ile hiyo tumetoka kuisoma sasa hivi, continuity correction, correction factor, kwa sababu tunaenda kutumia normal distribution, maana ma equal sign lazima tuyaondoe. Kwa hiyo tunatoka nje, si ndio? Kwa hiyo itakuwa 14.5 kama hivi. Yeah. X is less than 14.5. So huyu sasa tumweke kwenye standard score, maana itakuwa ni z is less than 14.5 minus mean ni huyu hapa 20 over standard deviation, si ndio? Kwa ukichukua 14.5 minus 20 over 4.08, you get is less than negative 1.348. So this is ndo tunaitafuta sasa. So you can draw that in a normal curve. You can see ndo hii hapa, Z is less than negative 1.348. So hii itabidi nisome kwenye nini? Kwenye standard normal table moja kwa moja. Kwa hiyo standard normal table ndo hii. So negative 1.3, negative 1.3 hii hapa, angalia hii kasa yangu inapocheza negative 1.3, negative, kasema negative 1.348, sisi tusome negative 1.35. Kwa hiyo hapa ni 1.30 31 32 34 35. No, 31 32 33 34 35 here. Kwa hiyo ni hii hapa. Kwa hiyo sisi tutaandika hii ni 0.08851. Kwa hiyo itakuwa ni 0.08851. So ile swali letu sasa, ile swali letu ile probability ya x is less or equal to 14, jibu lake sasa ndio hiyo 0.08851. Yeah, lakini hii ni part A tu. Hii ni part A tumefanya hiyo. Now let's do part B. Anasema 22 times or more, maanake ni x is greater or equal to 22. So hiyo ni part B. So hiyo ni part B. Ndo hii sasa. Kama kawaida we know that z score ni sawa na x minus mean over standard deviation. Our mean ni 20, our standard deviation ni 4.08. Huyu sasa again toka nje x itakuwa ni greater than 21.5. Yeah, so ile continuity nimefanya ile continuity Correction factor ile table niliyoonyesha ile. Sasa ukishafanya hivyo, now let's convert kwa z, itakuwa ni z is greater than 21.5 minus 20 over 4.08. So hizo calculator utapata z is greater than 0.3567. So sorry, 0.35657 hivyo. So huyu sasa ndo tutamsolve. You can see you can represent him in the normal curve kama hivi, ndio huyu greater huku. So siwezi kusoma z is greater kwenye standard normal table, naweza tu kusoma z is less 35657. Yeah, huyu. Kwa hiyo lakini ukichukua 1 minus huyu ndo unapata huyu eh. So itakuwa ni 1 minus huyu, sasa nitamsoma, maana ni 0.356 0.357 eh. So kwenye standard normal, so 0.3 ni huku chini, hii hapa kasema 0.357 eh, si tusome 0.36. Kwa hiyo 6 ni hii hapa, kwa hiyo 0.36 ni hapa. You can see jibu ni 0.64058. Kwa hapa ni 0.64058. So chukua 1 minus huyu, hapa ndapata 2, hapa ndapata 4, hapa ndapata 9, hapa ndapata 5, hapa ndapata 3.0. Yeah. So huyu sasa ndo huyu. Na huyu ndo nani? Ndo yule kwenye swali letu yule. Kwenye swali letu sasa ndo ile x is greater or equal to 22. Kwa hiyo jibu ndo tumepata hapo 0.35942. Yeah, so probability kwamba ni 22 times or more ndo hiyo. Lakini hii kwa part B tu eh. Hii part B eh. Let's now do part C. Part C anasema exactly 20 times. Manake ni P x is equal to what? 20. Part C hiyo hapo. So we're gonna do that continuity correction factor. Tuisema itakuwa like 19.5, 20.5 f x. Si ndio hivi eh? Yeah, lakini our z score ni x minus mean over standard deviation. Lakini our mean ni 20, alafu our standard deviation ni nini? Huyo hapa. So itakuwa ni ukibadilisha into z score 19.5 minus 20 over 4.08 is less than z is less than 20.5 minus 20 over 4.08. Yeah, so itakuwa hapo kutumia calculator yako is just negative 0.123 is less than z less than 0.123. There. So hii sasa ndo tutaisoma kwenye table eh. Sasa hii curve yake ipo kama hivi manake. Hivi you can see from negative 0.123 mpaka 0.123. Huwezi soma hii, unaweza tu soma z is less than negative 0.123. So tusome hiyo kwanza. Kwa hiyo negative 0.123. So negative 0.1 hii hapa eh. Negative 0.12 hii hapa. 3 hatuwezi kuisoma, kwa hiyo tutasoma tu hii negative 0.12. Kwa hiyo ni 0.45224. Kwa hapa ni 0.45224. Now tusome wa huyu sasa, z is less than 0.123. Kwa hiyo itakuwa ni sawa na nini? Z is less than 0.123 kwenye standard normal table. Kwa hiyo 0.1 kama kawaida ni positive sasa hivi. 0.12 ni huyo hapa. Maana ni 0.54776. Kwa hiyo ni 0.54776. So kati ya huyu na huyu yupi mkubwa? Huyu. Kwa hiyo chukua huyu mkubwa 0.54776 minus huyu mdogo 0.45224. 6 minus 4 2 5 5 9 0 0. Hiyo hapo. So hii sasa ndo jibu la hapa 0.09552. Na hii sasa ndo inajibu lile swali. Ile swali nasema x sasa na 20, ndio sasa jibu lake 0.09552. So hapo ndo unakuwa umemaliza hii example. So ilikuwa ni binomial distribution lakini tumetumia nini? Normal distribution. So you can do that for if n is large. Ya wanasema if NP, ngoja niongezee cha mwisho. Kama NP na NPQ zote mbili ni greater than 5, ruksa kutumia hii normal distribution. Let me say see you in the next tutorial.